Tusome kitabu cha Waefeso ile sura ya pili mstari ule wa 14, na Mungu atakubariki. Na mwingine atafungua kitabu cha Zaburi ya 121 na mstari ule wa 4. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Waefeso sura ya pili na mstari wake wa 14 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa maana yeye ndiye amani yetu,
Kwa maana yeye ndiye amani yetu,
aliyetufanya sisi sote
aliyetufanya sisi sote
tuliokuwa wawili kuwa mmoja,
tuliokuwa wawili kuwa mmoja.
akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
Amani ya maisha yako. Sema, e Bwana Yesu, wewe ni amani kubwa ya maisha yangu, ni amani kubwa ya uhai wangu, ni amani kubwa ya maendeleo yangu, ni amani kubwa ya hatua zangu, ni amani kubwa ya baraka zangu. E Bwana Yesu, naomba niwe sehemu ya baraka zako jioni ya leo, na uruhusu Roho wako Mtakatifu akaniongoze jioni ya leo, kwa jina lako Yesu, amen. Nisome na kile kitabu cha Zaburi ya 121 na mstari ule wa 4. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Zaburi ya 121 na ule mstari wa 4 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Naam, hata sinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Amen.
Emsema leo hii ninaamini Yesu hatalala wala hatasinzia juu ya maisha yangu. Ee Bwana Yesu, ninaomba uwepo wako ukae ndani ya afya yangu. Ninaamini leo hautalala, hautasinzia juu ya maisha yangu, juu ya afya yangu, juu ya familia yangu, juu ya kazi yangu, juu ya amani yangu, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Wewe ni mlinzi wa maisha yangu, wewe ni mlinzi wa baraka zangu, wewe ni mlinzi wa kazi zangu. Bwana Yesu unisaidie. Amen. Mpe tena Yesu mikono yako mikubwa kabisa. Tutaenda kumalizia na kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 na mstari wake ule wa 24.
Soma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 24 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya. Amen.
Hebu inua mikono yako juu, zama rohoni, mpe Mungu nafasi kwenye moyo wako. Sema, e Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu na umeniita siku ya leo, na mimi nimeitika. Ninaomba leo ufanye juu ya maisha yangu. Sema, e Bwana Yesu, wewe utafanya leo juu ya maisha yangu, juu ya afya yangu, juu ya maendeleo yangu. Wewe utafanya leo kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Nina imani leo umeshafanya na utaendelea kufanya siku zote za maisha yangu. Hata mabaya hayatanikaribia, hata mabaya hayataniweza, hata mabaya hayatanikuta. Wewe utafanya. Amen. Pe Yesu sadaka ya makofi kabisa. Kuombea sana kazi za mikono yetu, na Mungu awe ni mlango wa kufungulia hatua za biashara yako, kazi zako. Amen. Kwa hiyo utanisikiliza sana kwa makini, na ni ibada ambayo wewe ambayo utakuwa umebeba imani vizuri, ina majibu yako. Amen. Sema amina, ubarikiwe sana. Wewe ni mwenye nguvu na baraka na uzima tele. Tazama, ni kipindi cha neno takatifu. Ninaomba Yesu ukaachilie neema yako na uwepo wako na nguvu zako na nuru yako, na watu wako waende wakapone, wakafunguliwe, wakajawe na imani, na maisha yao yakabadilike, na tabia zao zikabadilike, na riziki zao zikabadilike, na nuru zao zikabadilike, na Na afya zao. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Leo kunazo baraka za kutosha. Siku ya leo ni siku pekee maalum kabisa ya kufunguliwa katika mikono yako, miguu, na utanisikiliza kwa makini sana, ili Mungu aachilie nuru na baraka kubwa sana katika maisha yako. Somo letu linahitaji Mungu akusaidie na wewe umakini mkubwa wa kuelewa hichi kitu, kwa kuwa ninaamini Mungu anafungua watu kwa msingi wa neno kwanza, kwa uelewa wa neno kwanza, na kwa yule anayejitambua kwa ajili ya neno lake takatifu. Tumehangaika sana, tunateseka sana, tunazuiwa na vitu vingi sana katika hatua zetu za mafanikio, kibiashara, kiofisi, kikampuni. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo katika kazi za mikono yangu. E Bwana Yesu, ninaomba uwepo wako leo utawale maisha yangu. Ninaomba uwepo wa Roho Mtakatifu umiliki maisha yangu. Ninaomba neema yako Yesu leo nilivyoingia leo, kwa jina la Yesu aliye hai. Tamani ulivyokuja leo kibiashara utoke tofauti, ukainuke zaidi, kimaendeleo ukainuke zaidi, kiroho ukainuke zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndiyo, kifikra ukainuke zaidi. Bwana Yesu atuongoze sana. Kwa hiyo tamani ibada yako iwe ni ibada ambayo itakuletea mabadiliko kwanza kabisa ya kiroho, alafu yatafata ya kimwili. Amen. Kwa sababu ujio wa Mungu ndani yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atuongoze sana. Kwa hiyo tamani Mungu atengeneze utu wako wa ndani, azungumze na utu wako wa ndani. Roho Mtakatifu umjaze ndani kwanza, amiliki ndani kwanza, ndio utakapojua namna ya kutembea na Mungu vizuri. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Tatizo ambalo uko nalo, mahangaiko ambayo uko nayo, mateso ambayo unapitia, weka Mungu mbele kwanza, ruhusu Roho wa Bwana kwanza. Kazi zote za mikono yako unazozifanya lazima uzipende kwanza, lazima uzipe nafasi kwanza, ndipo uweze kuzipenda na ndipo uweze kuzifanya. Amen. Sema amina, ubarikiwe. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba uniongoze vyema leo. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba utawale vyema ndani yangu leo, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema wewe biashara, leo unaenda kuinuka. Sema wewe kazi za mikono, leo naenda kufunguka. Sema wewe maendeleo, leo naenda kupatikana, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa mamlaka ya Yesu aliye hai, kwa uwezo wa Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema amina na utaendelea. Sema maisha yangu ya kibiashara yanaenda kubadilishwa. Sema maisha yangu ya kiroho yanaenda kubadilishwa. Sema maisha yangu ya kikazi yanaenda kubadilishwa kwa jina la Yesu aliye hai. Nisikilize, kufunguliwa Mikono yako na miguu yako kwa ajili ya kazi za mikono. Kuna wakati mikono inashika kitu ili kiweze kuendelea, na kuna wakati miguu inakupeleka mahali ili uende ukamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini, ni somo pana, inahitaji umakini mkubwa sana. Bwana atabariki kazi ya mikono yako. Bwana atainua kazi ya mikono yako. Bwana ataiendeleza kazi ya mikono yako. Bwana ataiongoza kazi ya mikono yako. Usiruhusu adui akaunda mkono wako kuwa kaburi wa kazi za mikono yako. Usiruhusu adui akatengeneza mikono yako kuua kazi za mikono yako. Usiruhusu adui akacheza na mikono yako kuifanya hatima ya kazi ya mikono yako ipotee kabisa. Elewe na ujitambue ni mzizi wa Yakobo. Amen. Sema amina, ubarikiwe sana. Hilo lielewe ya kwamba wewe ni mzizi wa Yakobo, wewe ni msingi wa Yakobo. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, leo nakataa kila roho yoyote inayotembea kwenye mikono yangu kuua kazi za mikono yangu, kuharibu kazi za mikono yangu, kuangamiza kazi za mikono yangu. Nakataa roho ya ibilisi yoyote inayopenyeza sumu kwenye mikono yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ufanikiwe. Leo mikono yako ifunguke hapo kwa jina la Yesu aliye hai. Uko tayari au uko tayari? Na angalia shuhuda ya Yakobo kwa mjomba wake Labani. Alisema, wewe unanijua vizuri mjomba, tangu niingie kwako mjomba, vitu vyako vilikuwa vichache, lakini kwa sababu ya uwepo wangu vimekuwa vingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya uwepo wa Yakobo kwenye nyumba ya Labani, kuna vitu vya mjomba wake viliongezeka, kuna vitu vya mjomba wake vilionekana, kuna vitu vya mjomba wake viliendelea. Sema amina, ubarikiwe sana. Nisikilize mtu wa Mungu, wewe ni wakala wa baraka, wewe ni wakala wa maendeleo, wewe ni wakala wa mafanikio, wewe ni wakala wa neema ya Bwana. Sema amina, ubarikiwe. Mtaji uliokuwa nao hautakiwi ufe kwenye mikono yako, kwa sababu wewe ni wakala wa baraka. Kazi unayoifanya haitakiwi iangamie kwenye mikono yako, kwa sababu wewe ni wakala wa baraka zako. Sema amina, ubarikiwe sana. Kazi haitakiwi ipotee hivi hivi kwenye mikono yako, labda mwenyewe uresign. Sema amina, ubarikiwe. Labda mwenyewe uikatae. Sema amina, ubarikiwe sana. Vitu havitakiwi vife kwenye mikono yako. Wewe inatakiwa uwepo wako katika kampuni fulani uwe ni lango la baraka katika ile kampuni. Wewe uwepo wako katika biashara fulani inatakiwa uwe ni lango la baraka katika ile biashara. Wewe uwepo wako katika ile nyumba ya baba yako inatakiwa uwe ni lango la mafanikio. Wewe uwepo wako katika ile ndoa yako inatakiwa uwe ni lango la maendeleo ya ndoa yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina sana, ubarikiwe. Sema ee Bwana Yesu, nakataa kuwa lango la matatizo ndani ya nyumba yangu. Sema ee Bwana Yesu, nakataa kuwa lango la balaa ndani ya ofisi yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ee Bwana Yesu, nakataa kuwa lango la umaskini ndani ya kazi ninazozifanya kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ee Bwana Yesu, nakataa kuwa lango la matokeo mabaya ya kila ninachoanzisha kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utaenda kubarikiwa leo. Sema amina sana. Yule anayeongea kwa uaminifu na kwa imani, kuna jambo linaenda kutokea kwake, kuna jambo linaenda kuonekana kwake, kuna jambo linaenda kufanyika kwake. Sema mimi ni lango la baraka kwenye ofisi ninayofanya kazi.
Uwepo wako kwenye ile kampuni iwe ni lango la mafanikio katika ile kampuni. Uwepo wako katika eneo la kujituma kwako iwe ni lango la baraka katika lile eneo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atuongoze sana. Kazi, biashara, maendeleo hayatakiwi yapotee hivi hivi kwenye mikono yako. Vitu unavyovifanya havitakiwi vife kwenye mikono yako. Wewe inatakiwa uwepo wako katika eneo fulani iwe ni baraka. Wewe sio wa kubeba mikosi tena, kwa sababu Yesu aliamua kubariki kazi ya mikono yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Wewe sio wa kubeba laana tena, kwa sababu Yesu aliamua kuibeba ile laana juu ya maisha yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Wewe sio wa kubeba namna ya kukosa katika kile unachokifanya, kwa sababu Yesu alikupa eneo la miguu kamiliki na kukutawala tena kwa mamlaka. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema kwa damu ya Yesu, mikono yangu haitabeba matokeo mabaya kuanzia leo, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, ee Bwana Yesu, mikono yangu haitabeba mikosi, mikono yangu haitabeba balaa, mikono yangu haitabeba umaskini, mikono yangu haitabeba mateso, kwa jina la Yesu aliye hai. Nakataa hali ya mikono yangu kuwa balaa au mikosi, kwa jina la Yesu aliye hai. Chochote nitakachofanya kuanzia leo kitakuwa baraka, kitakuwa mafanikio, kitakuwa maendeleo, kitakuwa ni historia ya mafanikio kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema amina na utaendelea. Mtu mmoja aseme amina ambayo ina imani yenye matokeo. Pepea na Yesu mikono yenye nguvu kabisa. Nina uhakika ukimsikiliza neno la Mungu vizuri leo, hiyo ni mikono haitabeba mikosi, hiyo mikono haitabeba kupungukiwa, hiyo mikono haitabeba laana, hiyo mikono haitakuwa kati ya mikono ambayo inaua vitu, bali itakuwa kati ya mikono ambayo itaitwa imebarikiwa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina tena na ufanikiwe. Na kuambia mikono yako na itakasike, mikono yako na iosheke, mikono yako na iwe baraka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utafanikiwa sana. Mungu akuwezeshe na kujitambua hichi ambacho kinafundishwa madhabahuni. Kuna mahali utapiga hatua katika maisha yako. Kuna mahali mikono yako ilifanyika kuwa mikosi. Kuna mahali mikono yako ilifanyika kubeba balaa. Bwana Yesu asifiwe. Na tangu umekutana na hivyo vitu, hakuna kitu unachokishika kikaendelea kushikika. Neno la Bwana Yesu hautatoka hivyo hivyo. Natangaza mkono wako hautakuwa wa hasara. Natangaza mkono wako hautakuwa wa kukosa. Natangaza mkono wako hautakuwa wa chuma ulete kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu hawajaelewa leo, nakwambia shetani hataiona mikono yako ya kuchezea tena, hataona mikono yako ya kuhangaishwa tena, hataiona hiyo mikono yako ya kuteseka tena. Kwa jina la Yesu aliye hai, nakwambia nenda kuanzia leo, mradi wako ukamilike kwenye hiyo mikono, mipango yako ikamilike kwenye hiyo mikono, kwa jina la Yesu aliye hai. Nenda kuanzia leo, hela ikae mikononi mwako kwa jina la Yesu aliye hai. Kuanzia leo kazi ikae mikononi mwako kwa jina la Yesu aliye hai. Uchelewa na tamka kuanzia leo baraka zikae mikononi mwako. Kuanzia leo matokeo mema yakae ndani ya mikono yako. Kuanzia leo kile unachokishikilia, unachokifanya kikae ndani ya mikono yako kwa jina la Yesu aliye hai. Nenda.
Akafanye jambo kupitia hiyo mikono. Nenda hela ikakae kwenye mikononi mwako kwa jina la Yesu aliye hai. Nenda kazi ikakae kwenye mikono yako. Nenda kampuni ikakae kwenye mikono yako kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo mikono isiwe chanzo cha kuua unachokifanya. Hiyo mikono isiwe chanzo cha kuharibu unachokifanya. Hiyo mikono isiwe chanzo cha kufilisika, hiyo ni chanzo cha baraka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na Yesu akufanikishe. Aliwapa mikono yake. Yesu akawapa watu wabaya waliotaka kumdhalilisha, waliotaka kuumiza, waliotaka kuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwapa mikono yake, wakamtoa damu ili abariki kazi ya mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu kutoka katika mikono yake haikutoka hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikutoka hivi. Aliwapa mikono yake, akawaambia chukueni na hiyo mikono yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili aweze kubariki kazi za mikono yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Chochote unachokishika una uwezo ukaanza na mtaji wa maji na ukapanda kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Chochote unachokishika una uwezo wa kuanza na biashara ya matunda na ikapanda kwa jina la Yesu aliye hai. Usijione kama hauwezi, mradi Mungu ameiweka moyoni mwako hiyo hicho unachokifanya, hiyo biashara unayoifanya, na kutuma nenda kafanye kwa jina la Yesu aliye hai. Ndiye hayo maukuta kwamba damu ya Yesu ya kumiliki inamiliki hapa. Roho ya kufilisika haitakiwi hapa, roho ya kuaibika haitakiwi hapa, roho ya kukosa haitakiwi hapa. Hapa ni roho ya kuinuka na kubarikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina na Yesu atakufanikisha. Haitakiwi ushike kitu kwenye mikono yako kianguke au kipotee, ipo damu ya Yesu. Na ndio maana akawapa mikono yake, akaitoa mikono yake, akawaambia ichukueni hii mikono. Wakaichukua, wakaigongelea msalabani, ikatoka damu ili wewe ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ufanikiwe sana. Hebu sema leo naenda kubarikiwa. Sema leo naenda kubarikiwa. Sema leo naenda kubarikiwa. Kilichokufunga kinaachia mikono yako leo kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema kilichonifunga kinaachia mikono yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema mikono yangu hii sio ya kuua biashara yangu. Sema mikono yangu hii sio ya kufilisika kwenye biashara yangu. Hebu sema mikono yangu hii sio ya kuharibu biashara yangu. Hebu sema mikono yangu hii sio ya kuharibu kazi ninayopewa. Hebu sema mikono yangu hii sio ya kutajwa kwa kufilisika. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu sema kilichofunga mikono yangu leo kinafunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema leo kilichoshika mikono yangu leo kinafunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Hilo ndilo fungu lako ambalo umepewa na Yesu Kristo. Haupo katika fungu la hasara. Nisikilize kuhusu Yusufu. Maandiko yanasema Mungu akawa pamoja na Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Na akamfadhili. Na chochote Yusufu alichofanya akafanikiwa. Nisikilize mtoto, wewe ni zaidi ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu alikuwa pamoja na Yusufu na akamfadhili katika kila kitu, wewe ni zaidi ya Yusufu. Wewe uko zaidi juu kabisa na Yusufu. Mungu yupo upande wako, wewe ni zaidi ya Yusufu. Kwa nini? Nisikilize. Yusufu alikuwa na Mungu upande wake.
Bwana Yesu asifiwe. Katika sehemu yake akawa na Mungu ule upande wake. Unaweza ukaelewa jambo baada ya Yusufu kuwa na Mungu upande wake, na wewe upo na Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Yaani mimi na wewe tuna tofauti kubwa sana na Mungu aliye ndani ya Yusufu. Mungu yupo ndani yetu, Mungu yupo juu yetu, na Mungu yupo upande wetu. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo tuna mashine ambayo Yusufu hakuwa nayo. Alitolewa damu kwenye miguu yake. Kwa sababu gani? Ili uwe na mamlaka. Miguu yao kuna mahali wataenda kukanyaga kwa mamlaka, na nguvu za giza zitawaogopa, na nguvu za giza zitawasogelea, na nguvu za giza zitawakaribia kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa kuwa utakanyaga kwa mamlaka. Na baada ya kukanyaga kwa mamlaka, kuna mikono ambayo sio ya hasara tena, kuna mikono ambayo sio ya umaskini tena, kuna mikono ambayo sio ya kukosa tena. Leo tutaita damu ya Yesu juu ya kazi za mikono yetu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Leo nguvu za giza zikakuogope. Leo nguvu za giza zikakuogope, zikakuogope leo, zikakuogope leo kuliko wewe utakavyoziogopa. Kuanzia leo haina haja ya kuogopa nguvu za giza. Unayo miguu ya mamlaka. Kuna mahali natakiwa ukaingie leo, ukaingie na ukaingie kwa mamlaka. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo naenda kwa mamlaka. Kila hatua yangu itakanyaga eneo ambalo nitafika kwa mamlaka, kwa jina la Yesu aliye hai. Pekee ya Yesu, mikono yako ni nguvu kabisa. Una miguu ya mamlaka. Popote unapopatikana, nguvu za giza zinakuogopa kuliko wewe kuziogopa. Kuna mahali natakiwa ukiingia watu watulie, wenye roho mbaya, wenye roho za chuki, wenye roho za fitina, wenye roho za kujuana watulie. Sema amina, ubariki. Kwa nini? Kwa sababu una miguu ya mamlaka. Kuna watu hawaelewi kuvitumia hivi vitu. Naomba Mungu akuongoze leo hichi ninachokiongelea. Bwana Yesu asifiwe. Nisome kile kitabu cha Luka ile sura ya 10 mstari wa 19. Nataka uelewe jambo ambalo Mungu anataka useme nalo sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni nguvu ambazo zinatesa wanadamu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Nyoka ana ujanja sana. Nyoka ana mambo mengi sana. Nyoka ana werevu mwingi sana. Nguvu inayokudanganya imeona kesho yako. Nyoka ana nguvu inayotabiri future yako. Ndio kazi ya nyoka. Nyoka ana uwezo akawa yuko hapa, ameliona shimo na wewe hujaliona. Sema amina, ubarikiwe. Ndio maana Yesu anasema nimekupa amri ya kukanyaga nyoka. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema nimepewa amri. Sema nimepewa amri ya kukanyaga nyoka. Nisikilize mama, Yesu akiwa ndani yako na wewe ukae ndani yako, unayo amri. Sehemu yoyote unayoenda una amri. Mahali popote unakaa una amri. Chochote unachokifanya una amri. Wewe ni uzao mteule, mtu wa milki ya Mungu. Umekaa eneo la kazi yako, una amri. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Geukia neighbor, mwambie unayo amri. Unaingia ofisi yoyote, una amri. Unaingia eneo lolote la kazi, una amri. Unaingia eneo lolote la kiwanja, una amri. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Geukia neighbor, mwambie umepewa amri. Bwana Yesu asifiwe. Siku ambayo ulinunua kiwanja mahali fulani, wale waganga walijifanya wanaona jicho la tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, nisikilize, unayo amri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayo amri. Siku unaachiliwa pale katika lile eneo la kazi ya mikono yako, kuna wale ambao hawapendi maisha yako, ila wanakuchukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii wamekugeuka, unayo amri baada ya hapa leo. Leo hii wamejiinua. Sema amina, ubarikiwe. Nakwambia unayo amri baada ya ibada hii. Sema amina, ubarikiwe sana. Saa hiyo inaenda kufika muda sio mrefu sana. Unakati unanunua kiwanja chako, kuna macho yalikuangalia ambayo hujayaona. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu walikuona wewe hujawaona. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Leo nakwambia jicho la tatu linaenda kuzima kwa jina la Yesu aliye hai. Linaenda kuharibika kwa jina la Yesu aliye hai. Saa hiyo baada ya hapa leo unanielewa. Saa hiyo utakayoenda kwenye ile kiwanja ukakanyaga, ukakanyaga pale, ukakaa pale, ukaenda kwenye ile ofisi baada ya hapa, ukaenda kwenye ile biashara baada ya hapa, ukakanyaga, hawawezi wakakuona tena kwa jina la Yesu aliye hai. Hawawezi kabisa wakatenda tena kwa jina la Yesu aliye hai. Na kueleza kweli, damu ya Yesu itakayoita mitambo yao yote yote, ile mitambo yote ya kwao itaenda kutetemeka saa hiyo hiyo itakayokanyaga, itaenda kuharibika saa hiyo hiyo itakayokanyaga, itaenda kuvurugikiwa saa hiyo hiyo itakayokanyaga. Ile network yote baada ya ibada ya leo itaenda kukatika kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na Yesu atakufanikisha. Nge anaongea kuhusu uchawi na ushirikina, kuhusu matambiko, maagano. Kwa hiyo Yesu anakuambia kabisa, nakupa amri dhidi ya nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuelewa vizuri. Kazini unaishi na manyoka. Kwenye kazi ya mikono yako wapo manyoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ndoa yako wapo manyoka. Kwa watoto wako wapo manyoka. Leo naondoka na amri hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo naenda na amri kwa jina la Yesu aliye hai. Leo nenda na amri ya Bwana. Kila silaha itakayoinuka juu ya maisha yako haitafanikiwa. Nakwambia kila ulimi utainuka ambao utapata mpenyo wa kuinuka juu yako, hautafanikiwa huo ulimi kama utaenda kinyume na mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Wewe sio wa kuogopa tena uchawi baada ya hapa. Wewe sio wa kuogopa tena ushirikina baada ya hapa. Wewe sio wa kuogopa tena nguvu za giza baada ya hapa, kwa sababu huo uchawi unakuogopa wewe, kwa maana umeshapewa amri kuanzia sasa. Hawa wachawi wakuogope wewe, hawa washirikina wakuogope wewe, hizo nguvu za giza zikuogope wewe. Kwa nini? Kwa sababu umepewa amri. Mungu akusaidie kuelewa vizuri. Yaani niukia neema, mwambie wachawi sitawaogopa tena, wao wataniogopa mimi kuanzia leo kwa jina la Yesu aliye hai. Leo ipokee damu ya Yesu. Kuna mtu atatokea kule akikuona atabadilisha njia. Kuna mtu atahitaji kuona kazi kwa ajili yako. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mahali imefika watu wanaotafuta neno la Mungu, lile neno liingie ndani yao, wapate mafunuo namna ya kutumia lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Watamiliki na kutawala, watamiliki na kutawala, hawatapungukiwa, kwa sababu kila mahali utakapoenda hautaenda kama wewe, unaenda kwa Watu baada ya ibada ya leo inatakiwa waende kutangaza amri, inatakiwa wapeleke amri. Watakapofika waamrishe, leo niko kwenye ofisi na kanyaga kwa mamlaka na itawala kwa mamlaka, sitaki vita leo. Umaskini sio sehemu yangu juu ya hii ofisi, na itawala kwa damu ya Yesu, natoa mamlaka. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kuna mahali inatakiwa usome neno la Mungu na Mungu akuishie ndani yako, ambaye Roho Mtakatifu atakuongoza namna ya kutembea njiani, atakuongoza namna ya kuishi nyumbani kwako, atakukumbusha maneno ya Mungu ambayo utayatamka na yatafanyika. Anasema neno langu haliwezi kusema uongo. Sema amina. Bwana Yesu akubariki. Neno langu haliwezi kurudi bure. Sema amina, ubariki. Neno langu haliwezi kuishia njiani. Neno ninalolituma ni kama mvua. Sema amina, ubariki. Kinachotakiwa ukae vizuri upande wa Mungu na Mungu awe upande wako, upate nguvu za Mungu ndani yako, upate na maarifa ya kiroho na hekima za kunyamazisha wachawi kwenye maisha yako. Leo kinywa cha hila kikuogope leo. Leo kinywa cha majivuno kikuogope leo. Leo kinywa cha chuki kikuogope leo. Leo kinywa cha matatizo kikuogope leo. Sema amina, ubarikiwe. Mungu atakusaidia kuelewa hichi kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Geukia neiba, mwambie wewe sio wa kawaida. Mwambie sio wa kawaida hata kidogo. Anaongea nguvu za giza za angani au mapepo yanayopaa, roho zinazomiliki anga, roho zinazoshika anga, roho zinazotawala anga, majeshi ya mapepo wabaya wa angani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa anasema nimekupa amri, amri hii inapatikana. Hii amri inapatikanaje? Nimekupa amri, amri hii inapatikanaje? Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna amri inatakiwa ipatikane. Alitoa miguu yake ili popote utakapokanyaga mamlaka yamepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Unapoingia kwenye eneo lako la biashara, kazi na wakaza wakaza, usiingie kimya kimya. Sema amina, ubarikiwe. Geukia neiba, mwambie usiingie eneo lako kimya kimya. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba Yesu, naachilia mamlaka hapo ofisini. Roho ya kukosa sio fungu langu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukanielewa vizuri. Kuna vitu ukikaa na Mungu vizuri, anakufunulia, anakuongoza. Umepewa kila kitu, lakini kuna mahali unafika upo kimya kabisa. Ndio sababu Mungu akamwambia Abraham, mahali popote utakapokanyaga na mguu wako mimi nimekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni pako. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini unafanya biashara katika mitaa ambayo, hebu soma pale, soma pale, soma pale.
Nasoma Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 10 na mstari wa 19 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui,
Na nguvu zote za yule adui,
wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
wala hakuna kitu kitakachofanyaje, kitakachowazuru.
Amen.
Emsema kuanzia leo, kwenye eneo langu la kazi, kwenye eneo langu la biashara, hakuna kitu kitakachonizuru kwa jina la Yesu aliye hai. Pete na Yesu mikono yako migumu kabisa. Mimi mwenye sijui unaweza kunielewa. Mungu akikupa mahali hapo ni pa kwako, ni lazima upate ufunuo pa kupafanya pawe pa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya biashara katika mtaa wamejaa watu washirikina. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya biashara mtaa umejaa watu wa matambiko. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya biashara umejaa watu ambao wanatumia nguvu za giza. Sema amina, ubarikiwe.
Sema amina, ubarikiwe. Tayari umeshapewa mamlaka na Yesu Kristo, umeshapewa neema ya Mungu, umeshapewa uwezo na Mungu. Usiingie kimya kimya kwenye eneo la biashara yako, usiingie kimya kimya kwenye eneo unalofanyia kazi, usitoke kimya kimya nyumbani kwako. Sema amina, ubarikiwe. Tunawindwa, tumekuwa ni mawindo. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wanaokuwinda wewe wajui, lakini umepewa amri, kabla hujatoka inatakiwa uzungumze. Mungu anapomweleza Abrahamu, nimekupa hiyo miguu, lazima niachilia na mafunuo, ile miguu ianze kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umezungukwa na wafanyabiashara ambao wamejaa matambiko ya kwao. Tembea, mwambie Yesu na imani na damu yako iliyomwagika kwenye miguu yako, na iweka chini nyoka na nge sio fungu langu katika ile eneo la biashara. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ufanikiwe. Mwambie Bwana, mimi ndio naenda kuwamiliki wenye matambiko, hawatanimiliki hapa. Natawala na damu yako mahali hapa, na mimina damu yako mahali hapa, na miliki mahali hapa. Umenipa amri na mwaga damu ya Yesu juu ya matambiko katika mtaa, katika biashara, katika haya mazingira, kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia hapo mtandao wote wa ibilisi utabomolewa, mtandao wote wa manyoka utabomolewa, mtandao wote wa nguvu za giza utakaa kimya. Bwana Mungu, sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, wanakuloga haulogeki, wanakufunga ufungiki, wanakufuatilia ufuatilikiki, wanakutabiria utabirikiki. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Wao wanachoshangaa, hauna matambiko, hauna waganga wa kienyeji, lakini unapaa, lakini unaendelea, lakini unafanikiwa, lakini unapata matokeo. Wanajaribu kutabiri utabiriki, mwisho wa siku wanasarenda, wananyosha mikono miguu, wanasema tupeleke kwa mganga wako ambaye ni Yesu Kristo aliye hai. Sema amina, ubarikiwe sana. Hii ndiyo njia ya kuishi, una mamlaka katika miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Unapoamka alfajiri, miliki ardhi yako, mimina damu ya Yesu kwenye ardhi yako, tawala ardhi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wananielewa vizuri. Usiamke tu na kwenda. Kuna mitego. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tego. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu za giza zimetengeneza mitego wakati walipolala. Wakati walipolala wakapanda magugu katikati ya ngano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotafuta uwepo wa Mungu katika maisha yako, tafuta Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakukumbusha, anakusaidia kuomba kwa kuugua kwako. Unasikia asubuhi unapushiwa, unapotoka nje ya mlango wako umeshapewa amri, nenda kapeka katawale pale, peleka amri pale. Unamwaga damu ya Yesu kabla hujatoka, unapeleka damu ya Yesu kabla hujatoka. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema kuanzia leo mikono yangu sio sehemu ya kufilisika. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema, ee Bwana Yesu, kuanzia leo mikono yangu sio ya kuharibu vitu. Sema amina, ubarikiwe. Kwa amri dada, umepewa amri binti, umepewa amri kijana. Unazo silaha zote, anasema vaeni silaha zote za Mungu kuzipinga hila za shetani. Adui huwa hana hila, wasipokuvaa silaha ya Mungu huwezi kuzipinga.
Ipo ndani ya miguu yako kwa amri ambayo umepewa. Tayari ameshatoka damu pale msalabani kwa ajili ya ukombozi wa ardhi yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ufanikiwe. Kwa hiyo kuna mahali haitakiwi uende ukose, haitakiwi uende uonewe. Kuna mahali inatakiwa utangulize amri. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Ukiwa na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako na Roho wa Bwana akajaa ndani yako, una uwezo wa kusimamisha vita. Usisikie vita kuanzia asubuhi mpaka jioni eneo la kazi yako. Sababu Bwana akasema kila ulimi utakaoinuka juu yako hautafanikiwa, utabadilika kuwa mkosa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kuna wakati unaenda kwenye interview, usiende wewe. Kuna mitego, kuna kupeana. Nenda kwa amri. Fika kwenye eneo la interview, mwambie kwa damu yako Yesu naimimina hapa. Mimi sio mtoto wako wa kukosa, sipo kwenye fungu hili la kukosa hapa. Utaona zile roho za kupeana peana zitakatisha mitambo yao yote. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema Yesu nisaidie leo. Ndio maana inatakiwa Roho Mtakatifu aoperate maisha yetu. Roho msaidizi, Roho wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kufanya biashara na watu ambao wamekuzunguka na ukaenda tu mzima mzima mwenyewe. Nenda na Mungu, nenda na Bwana Yesu, utaishi maisha ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila wakati, kila saa unakumbushwa, unakumbushwa shida tulionayo, tunaenda kama sisi, namna tunavyoenda na tunatamka kama sisi, tunaenda kama sisi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wanatamani hata hicho hicho nakiwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaelewa vizuri. Tutafuteni nguvu za Mungu, matokeo ya kutu ya kihalali katika ulimwengu wa kiroho yako. Watu wengi wanazuiliwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yako kuna mahali yamekwama. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Biashara yako kuna mahali imekwamishwa, kuna mitenda zako kuna mahali zimekwamishwa, hazikufikii. Bwana Yesu atuweze. Lakini umepewa amri. Bwana akawa pamoja na Yusufu akamfadhili. Na wewe leo Yesu akufadhili kwenye ile biashara yako. Yesu akufadhili kwenye eneo la kazi yako. Yesu akufadhili kwenye eneo la tenda yako. Yesu awe pamoja na wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakwambia kutumia hii damu ya Yesu sawasawa, inanena mema, haijawahi kukosa, inavuruga mitambo yote ya kuzimu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize mama, nisikilize baba, nisikilize dada ambaye ni mke mtarajiwa. Acha kuruhusu watoto wako kuumwaumwa kila saa. Toka wewe baba na mama, funguka nyumba yako. Baba anaanzia huku, mama anaanzia huku, mnakutana getini, unakanyaga amri. Ninawaamrisha nyumba hii haitapenyeza magonjwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Nyumba hii haitapenyeza umaskini kwa damu ya Yesu aliye hai. Anaanzia huku na wewe unaanzia huku, mnakutana getini. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Tena Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Amekuweza, unamwambia leo nitakuweza. Leo utatembea kwenye anga langu. Leo utakaa kwenye anga yangu. Unaanza kutembea kuanzia ndani. Na miliki nyumba yangu kwa damu ya Yesu. Naamrisha leo kwa mamlaka na Bwana Yesu, nakataa leo kila roho ya shetani inayotesa maisha yako. Tembea kwenye nyumba yako kaskazini mashariki, unamwambia shetani, nakataa maingiliano, tusiingiliane. Unaweka mipaka kwa damu ya Yesu. Mungu akusaidie kuelewa leo. Sema amina, ubarikiwe. Sema hapa hapa leo, damu ya Yesu inatembea leo katika kazi ya mikono yangu, haitaharibika, haitapotea kwa jina la Yesu aliye hai. Iko wazi, iko wazi, iko wazi kabisa. Alisema alitoa damu yake ubavuni mwake, walimchoma mkuki. Biblia inasema walitoa maji na damu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake alikuwa anashughulikia majeraha yote ambayo adui amepanga kukupa, amewekeza kwenye maisha yako. Unavunjika moyo, unakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Amekupa majeraha, umekata tamaa na ile biashara unayofanya, umekata tamaa na ile kazi unayofanya, umekata tamaa na ile nyumba unayojenga. Kwa sababu ya nini? Ya majeraha. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema e Bwana Yesu, nakataa kuvunjika moyo. Sema e Bwana Yesu, nakataa kuvunjika moyo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, nakataa kuvunjwa moyo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, nakataa kuvunjwa moyo kwa kazi ninayoifanya. Nakataa kuvunjwa moyo kwa biashara ninayoifanya. Nakataa kuvunjwa moyo kwa maendeleo ninayoyafanya. Sema sitavunjika moyo kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema sitavunjika moyo kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema kuvunjika moyo sio fungu langu kuanzia leo. Kukata tamaa sio fungu langu kuanzia leo kwa jina la Yesu aliye hai. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Leo nahitaji Mungu atengeneze mikono yako, aitengeneze miguu yako. Kwa nini ukose? Kwa nini ufanikiwe? Bwana Yesu asifiwe. Yupo Mungu wa mafanikisho, atakufanikisha. Yuko Mungu wa maendelezo, atakuendeleza. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuonyesha kitu hapa inamaanisha nini damu ya ubavuni. Nisikilize, nisikilize. Hii damu ya hapo ubavuni inamaanisha, kwa sababu kila alama aliyopewa Bwana wetu Yesu Kristo ilikuwa ina maana katika mwili wake. Hakuna alama ambayo alikuwa akipewa Bwana Yesu isiyokuwa na maana. Miiba iliwakilisha ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Misumari ya miguu iliwakilisha ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali utakapokanyaga utamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukanielewa vizuri. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Nisikilize, wewe unayepitia magumu, wewe unayepitia vita, wewe unayepitia shida, nisikilize. Ukingoja watu wa kufariji, watu waje kukupatia pole, nisikilize, utaishia maisha ya huzuni sana. Una uwezo wa kujifariji mwenyewe. Ipo damu ambayo inashughulikia majeraha ya moyo wako. Sema amina, ubarikiwe. Usisubiri watu waje wakufariji. Ipo damu ya Yesu inashughulikia majeraha yote ya moyo wako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Ukisubiri yule aje akufariji, ukisubiri yule atokee kukufariji, utaishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu wanasubiri wapewe pole ili wainuke tena. Hutainuka. Sema amina, ubarikiwe sana. Ita damu ya Yesu inaponya majeraha yote. Ita damu ya Yesu inakupa moyo wa kustahimili maneno fulani. Damu ya Yesu inakupa moyo wa kustahimili matendo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wingu la kukusaliti likakuzamisha, kusalitiwa katika biashara, katika mipango yako, ndugu zako. Sema amina, Bwana Yesu. Kiasi kwamba umekata tamaa ya kuishi tena, ya kufanya kazi tena, ya kushiriki mambo ya muhimu tena katika mipango yako, katika familia yako. Nisikilize, ipo damu ya Yesu ilitoka kwenye ubavu wake kwa ajili ya kuponya majeraha, na leo utaponywa jeraha hilo. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema leo nitaponywa jeraha. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tumalizie, nisomee pale Yohana Mtakatifu sura ile ya 19 na mstari wa 37. Tusome pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome pale Yohana 19 mstari wa 37.
Nitasoma kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 19 na mstari wake wa 37 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na tena andiko lingine la nena, watamtazama yeye waliyemchoma. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watamtazama yeye waliofanyaje? Waliomchoma. Damu na maji. Swali la kujiuliza, kwa nini alilenga ubavuni? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini alipelekewa mkuki ndani ya ubavu? Ni swali la kujiuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa baraka awe katika maisha yetu. Alilenga mahali pa moyo wako. Alilenga mahali pa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watu watakuvunja moyo. Nisikilize, kuvunjika uchumba haimaanishi maisha yako yamevunjika. Unaweza ukaelewa vizuri. Elewa hicho kitu kabisa. Kupoteza kazi haimaanishi ndio mwisho wako. Kupoteza kitu fulani haimaanishi ndio mwisho wa maisha yako. Adui anataka atumie vitu ili akisha kuvunja moyo amekuvunja maisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaelewa vizuri. Nisikilize, ipo damu ya Yesu ambayo ilitoka ubavuni, ambayo itakupa stamina, inakupa uwezo wa kuendelea, inakupa uwezo wa kusimama, inakupa uwezo wa kustahimili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, ninaendelea leo. Roho ya kukata tamaa haitakaa juu yangu tena, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, ninavuka leo kibiashara. Roho ya kufeli kibiashara haitakuwa juu yangu tena. Sema e Bwana Yesu, roho ya umaskini sio sehemu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, roho ya kukosa mafanikio sio sehemu ya maisha yangu. Kuanzia leo nakataa mahusiano na umaskini kwa jina la Yesu aliye hai. Unaweza ukaelewa jambo, Mungu akakufanikisha maisha kama alivyomfanikisha Yusufu akamfadhili katika mikono yako. Wewe ni zaidi ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii una uwezo wa kuruhusu Mungu akakaa ndani yako na wewe ukakaa ndani yake. Omba lolote kwa jina lake utapatiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Zaburi ya 137, 147 mstari ule wa 3. Soma.
Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndiyo.
Huwaponya waliopondeka moyo
Huwaponya waliopondeka moyo
na kuziganga jeraha zao.
Na kuziganga jeraha zao.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, nisikilize mama, nisikilize, nisikilize dada, nisikilize baba. Mungu akusaidie hapo ulipo. Acha kutunza jeraha. Usimwonyeshe adui udhaifu wako, muonyeshe ya kwamba nguvu zako zipo katika damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Muonyeshe kwamba uwezo wangu upo katika damu ya Yesu. Yesu aliyedungwa mkuki ameachwa na wanafunzi wote 12. Wote wanafunzi 12 waliokuwa na Yesu aliyedungwa mkuki wakamwacha, ambao aliwekeza miaka 3 na nusu ndani yao, wamemwacha, amebaki peke yake. Sijui unaweza ukaelewa hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka na Yuda aliyempa mkoba wa hela ndiye amemsaliti kwa hela ndogo kuzidi zile ambazo zilikuwa ndani ya mkoba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alimsaliti Bwana Yesu kwa pesa ndogo. Alikuwa amebeba mkoba wenye fedha nyingi. Hao wote walimwacha Yesu. Ogopa kuwekeza ndani ya mtu miaka 3 na nusu, wanafunzi wote 12 wakamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Geukia neighbor, mwambie wacha kutunza jeraha ndani yako. Mwambie wacha kutunza jeraha ndani yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina tena ufanikiwe. Mwambie wacha kutunza jeraha ndani yako. Kusalitiwa na marafiki sio mwisho wa kuishi. Toa hilo jeraha leo. Sema amina, ubarikiwe. Kufukuzwa kazi eneo fulani sio mwisho wa wewe kuishi. Toa hilo jeraha ndani yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Yesu anasema atakuinulia mataifa. Na mimi namwambia Yesu leo akuinulie mataifa, akuinulie watu ambao ni wa kwako katika maisha yako. Unaongea nini kuhusu kusalitiwa na unaoamini? Usiongee chochote kuhusu unaosalitiwa na unaoamini. Wacha wakusaliti waende. Ipo damu leo itakuponya jeraha. Sema amina, ubarikiwe. Kuna wale unaoamini wamekusaliti, wamekugeuka. Wacha jeraha, wacha waende. Ita damu ya Yesu. Kuna watu watakuinulia ni zaidi ya yule ambaye ameweka jeraha ndani yako. Damu ya Yesu inatibu majeraha. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu utawashikilia, watazidi kukujeruhi na watafunga baraka zako. Ita damu ya Yesu. Kama Yesu mwenyewe, wanafunzi 12 wote wakaenda, aliwekeza miaka 3 na nusu. Saa ilipofika wote wakatawanyika, na mmojawapo ni yule Iskarioti ambaye alikuwa amebeba mkoba na alimsaliti kwa pesa ndogo sana zaidi ambazo alikuwa kwenye mkoba. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ufanikiwe. Sema amina, ufanikiwe. Kuvunjika kwa mahusiano sio mwisho wa kuishi kwako. Kuvunjika kwa biashara yako sio mwisho wa kuishi kwako. Kutungiwa kesi mbaya mbaya sio mwisho wa kuishi kwako. Kuonekana mbaya mbele ya watu ambao uliwaamini sio mwisho wa kuishi kwako. Wacha waende, damu ya Yesu iponye jeraha ndani yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Ipo damu ya Yesu inayoponya majeraha. Mungu akusaidie sana.
Yesu anataka kwa jina la Yesu aliye hai. Maadui inatakiwa ndio wasalie mbele, maadui ndio yanatakiwa wanyoshe mikono. Leo hapa kuna watu watapokea Roho Mtakatifu, maadui wataondoka kwa njia saba, watapenya kwa njia saba, hawatakaa ndani yako. Pokea damu ya Yesu. Ukiwa na damu ya Yesu kama silaha, utakapoingia tu kila adui atatafuta sehemu yake ya kutokea. Ndio maana ya watatoka kwa njia saba. Tafuta neno la Mungu liishi ndani yako. Roho Mtakatifu akuongoze namna ya maombi yako. Wakati wa vita yako atakupa hatua na silaha zile ambazo ziko tayari kulingana na ukubwa wa vita yako. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Na ndio maana akasema hakuna kinachomshinda, kwa sababu yeye ni wa utaratibu. Huwa na misingi na akitengeneza misingi yake huwa ni imara. Wakati inapanda adui anang'oka, wakati inasogea adui anang'oka, wakati inaendelea adui anateketea. Sema amina ubarikiwe. Na ndivyo ninavyokuona baada ya ibada hii kwa damu ya Yesu. Utaanzisha mtaji wa maji na maji yataongezeka, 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 yataongezeka. Kwa nini? Kwa sababu Yesu yuko pamoja na wewe, atakufadhili, atakufadhili. Bwana akawa pamoja na Yusufu akamfadhili. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ufanikiwe. Sema amina ufanikiwe. Kuna watu kwenye maisha yako wanakutumia ugonjwa, lakini ule ugonjwa sio kwa kusudi lako. Ugonjwa umelengwa kuua biashara yako. Leo ita damu ya Yesu, utaona kansa itapotea, utaanza kuimarika. Utaona kansa itatoka, utaanza kuwa na nuru tena ya maisha yako. Kuna watu wana magonjwa ili kuondolewa nuru yao. Amina ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, kila jeraha leo nalitoa, halina nafasi tena kwa jina la Yesu aliye hai. Sema na mimina damu ya Yesu, kila jeraha leo naliondoa, jeraha la kibiashara, jeraha la kifamilia, jeraha la kikazi halina mamlaka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe ni uzao mteule, mtu wa miliki ya Mungu. Ulishaambiwa wewe ni wa miliki ya Mungu. Kama ni wa miliki ya Mungu, kunywa damu ya Yesu. Tembelea damu ya Yesu, sio kwa damu ya nani, ya wanyama, damu ya Yesu. Wewe watatumia matambiko, wewe tumia damu ya Yesu Kristo aliye hai. Wewe watatumia uganga wa kienyeji, wewe tembea na damu ya Yesu, ni zaidi ya waganga wa kienyeji. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Wewe sema leo leo hapa nageuza kibao kwa jina la Yesu aliye hai. Sema aliyekamata biashara yangu kwa damu ya Yesu namgeuzia kibao. Sema yoyote aliyekamata mipango yangu kwa damu ya Yesu namgeuzia kibao. Sema yoyote aliyekamata eneo la ofisi, ofisini hatuna amani, ofisini hatuna furaha, hatuna furaha. Leo nageuza kibao kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema ee Bwana Yesu, namiliki ofisi kwa amri, kwa jina la Yesu aliye hai. Inatakiwa ukifikia kuisoma Biblia inakufunulia ni nini. Ni nini? Unasoma neno na linakufunulia. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya ile kazi inakufunulia kufanya magonjwa unayataka mwenyewe na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijua umuhimu wa damu, ugonjwa utapenya kwenye familia yako, utauzuia kwa njia kuanzia getini. Hatuhusiani, hatuingiliani humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unanyunyiza damu ya Yesu, hatuingiliani humu ndani na magonjwa humu ndani, hatuingiliani na roho ya umaskini.
Humu ndani hatuingiliani kukabana. Bwana Yesu atusaidie. Sema amina, ubarikiwe. Chukua hatua binti, chukua hatua mama, chukua hatua baba. Sema amina, ubarikiwe. Anasema neno langu lisiishie njiani, litendeeni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatakiwa litendee kazi. Neno la Mungu linatakiwa litendee kazi. Hakuna atakayefeli katika maisha. Sema amina, ubarikiwe. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, kila roho ya umaskini kupitia kazi za mikono yangu leo naigeuza, natoa hilo jeraha kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, kila roho ya matatizo katika ofisi yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, natoa matatizo ndani ya ofisi yangu kuanzia leo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Nenda kakamate bidhaa yako unayoiuza, ishikilie, mwambie wewe si wa kukaa hapa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Karibisha uwepo wa Mungu ndani ya kazi za mikono yako. Karibisha uwepo wa Mungu ndani ya nyumba yako. Karibisha uwepo wa Mungu ndani ya ndoa yako. Karibisha uwepo wa Mungu kila alfajiri, kila mchana, kila jioni. Karibisha uwepo wa Mungu. Mshirikishe Mungu mambo yako. Mshirikishe Mwenyezi Mungu juu ya watoto wako. Mshirikishe Mwenyezi Mungu juu ya biashara yako unayoenda kuifanya kesho. Ukishamshirikisha Mungu, unatanguliza malaika, damu ya Yesu, malaika wasaidizi wanatangulia njiani, wanasafisha njia. Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa? Nakwambia unaenda kufanikiwa leo. Unaenda kufanikiwa kibiashara, unaenda kufanikiwa kimafanikio. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na Yesu akubariki. Sema fungu la kukosa sio sehemu yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema magonjwa sio sehemu yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndugu zangu, Yesu anatupenda. Yesu anatupenda na anatupenda sana. Hajawahi kuona mtu mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuomba mikate barabarani. Yuko upande wetu. Mungu anasema yuko upande wetu, yuko upande wa kazi yako, ili mradi tumshirikishe. Yuko upande wa watoto wako, ili mradi tumshirikishe. Na uchukue hatua za kwa vitendo kupitia Biblia Takatifu. Usiishie tu kusoma neno, litendee kazi neno. Ameongea wazi kabisa, neno la Mungu linatakiwa litendewe kazi. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa mamlaka, funuliwa hiyo mamlaka ikoje, ili ukikanyaga utawale. Sema amina, barikiwe. Mpe tena Yesu mikono yako mingine. Wangapi wamebarikiwa vizuri sana? Wangapi wana ngozi ya mamba hapa sasa? Ndio. Matatizo hayatakaa kwenye maisha yako. Hata sasa hivi ukiamini huo ugonjwa hautakaa hapo, hautakaa hapo. Hata sasa hivi ukiamini ngazi ya shetani haitakaa kwenye maisha yako. Ndio, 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 ndio. Mabadiliko Yesu ameyafanya kwa mwenye kuhitaji mabadiliko, na ndio maana tunahimiza kila itwapo leo, ukilisikia neno la Mungu, ufanyie kazi neno la Mungu, litaleta matokeo. Shida kubwa sio kwamba Mungu ashughulike na watu, ni wewe kushughulika na Mungu wote. Kuna watu wanaona wakishafanya maombi wamemaliza kila kitu.
Mungu hataki watu wa staili hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji ukishafanya maombi uwe na muda wa kulisoma neno lake, wa kulitafakari neno lake, wa kumhitaji. Tafuteni mabiblia mkae nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi bila kiungio hayaendi. Tutaimaliza maombi ya Mungu, lakini kuna vitu ambavyo vimesomwa, uvifuatilie, kufanyie kazi, utaona matokeo. Sema amina, ubarikiwe. Sasa leo watu wanapenda shortcut, hawamtafuti Mungu kwa bidii. Kumtafuta Mungu kwa bidii ni kulishika neno lake na kulitendea kazi. Sasa wewe unatoka kwenye maombi unaenda kustarehe, unalala mpaka Jumapili. Tena Jumapili unakuja mwamba mwamba. Bwana Yesu asaidie sana. Huna hata Biblia, huna hata daftari, huna hata tenzi. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Geukia neiba mwambie, vipi wewe? Katika Yesu mikono yako ni ngumu. Lazima biashara ilemewe tu, lazima mikono ilemewe tu. Kwa nini? Adui wa kazi ya mikono yako, adui wa mikono yako amedhamiria na ana zana zake kukamilisha kile alichokidhamiria kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe zana uliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu anasema vaeni silaha za Mungu. Silaha mojawapo ya Mungu ni neno lake. Unaweza tu ukaiita damu ya Yesu kama unakunywa chimpumu, haileti matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Leo Mungu anaenda kukupa kazi ya maisha yako. Wangapi wamepata neno la mamlaka? Nisikilize nikwambie kitu. Wakati unatoka eneo lolote, katika eneo la kazi ya mikono yako, ukifika kwenye biashara, teka kombe kwenye biashara, eneo la biashara, kwa sababu zinachanganyikana sampuli nyingi nyingi. Wengine wana mikoba, wengine wanaurishi wa babu zao, wengine wanatembea na vitu vyao kwenye mikono, wengine wanatumia matambiko. Haipaswi uende. Geukie neiba, mwambie Mungu hajawahi kushinda. Wangapi wataenda kumiliki leo hii? Kuna watu wakilifuata ili somo vizuri, nyumbani kwao hawataona magonjwa kwa watoto tena. Unaweza kunielewa vizuri? Hutaona magonjwa tena. Kamata mume wako, kamata watoto, pita damu ya Yesu, zunguka kwenye nyumba. Yale ni magonjwa ya Misri yasiyoisha. Wewe uliona wapi pesa inaingia, magonjwa yanaingia? Pesa ikiingia, milango mingine ya pesa ifunguke. Pesa inaingia, magonjwa yanaingia. Kamata mtoto, kamata baba, zunguka nyumba, damu ya Yesu inanena mema. Hii nyumba sio ya magonjwa. Kuanzia leo naamrisha, sema amina, ubarikiwe. Wewe leo unaona aibu, lakini unasahau kipindi kile mlizunguka mnafanya matambiko na mume wako. Wewe kama unatuona huko nje. Leo kuita damu ya Yesu hatutaki. Watatuambia tunawanga, alafu jinsi nguvu za giza zinasukuma. Ukitaka tu kuita jina la damu ya Yesu na mke wako hata ni asubuhi, nguvu za giza zinawasukuma kwenye aibu, zinawasukuma kwenye aibu. Jirani akituona tunaomba hivi atasema tunawanga. Zinakusukuma, zinakusukuma, mwisho wa siku wa mfano unaingiwa na pepo la aibu. Ndio aibu ya maisha. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Geukia neiba, mwambie mtumie Yesu vizuri bila uoga. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafa umaskini hivi hivi na utajiri unao. Jina la Yesu ni utajiri. Jina la Yesu ni utajiri. Jina la Yesu ni utajiri. Utajiri ukiwa na hili jina wewe ni tajiri. Huwezi kusononeka sononeka, huwezi kuishiishi tu ukiwa ukiwa. Wachawi ndio wanatakiwa waishi wakiwa wamejikunyata namna hiyo.
Sababu wale ni bushbebe, hawataki kujichanganyaga na watu, wanaishi porini. Yaani wao wanajificha porini. Leo wameingia mjini, wako waziwazi, wanawamiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Wangapi wamebarikiwa vizuri? Mungu akusaidie sana. Geukia neighbor, mwambie umeshinda vita leo. Mwambie umeshinda vita ya umaskini. Ninakutuma ukatawale ofisini, ukatawale pale nyumbani, ukamiliki eneo lako la biashara. Sema amina, ubarikiwe.